Kiwanda hiki cha nyimbo za Injili, na hakika bado ameendelea kubaki kwenye mstari, ameendelea kubaki kwenye uzito ule na kama ameongezeka hivi, amekuwa akibadilika pia mara kwa mara. Ukisikiliza nyimbo nyingine ambazo alifanya baada tu ya kufanya wimbo huu, unaweza kugundua kwamba alivyoanza na sasa kuna mabadiliko ambayo amefanya, kwa maana kwamba amejiboresha zaidi, amejiimarisha zaidi, na hakika amekuwa akifanya vizuri, na inawezekana hizi ndio sababu ambayo ilimsababisha pia akapata tuzo. Na moja kwa moja msikilizaji, kama nilivyokuambia awali, leo tuko naye hapa studio, tutakuja kuzungumza naye mambo kadha wa kadha, atufahamishe pia bwana. Sababu ameanza zamani, amesema anataka atoke. Je, bado hajatoka ama bado yupo ndani? Ama ni chipukizi ambaye hajatoka? Na moja kwa moja tuko na mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Habari za huduma?
Njema njema, namshukuru Mungu.
Unataka nitoke, bado haujatoka?
Kwa kweli nimeshatoka, kwa maana Mungu wetu sio kiziwi hata tuseme kwamba hasikii tunapomuomba au tunapomweleza mahitaji yetu.
Hapo tayari ushatoka sasa.
Tayari kabisa.
Labda kwa msikilizaji ambaye anakusikiliza kwa mara ya kwanza kabisa, labda akimsikia Beatrice Daniel, mbali ya kuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, hasa Beatrice Daniel hasa ni nani?
I say Beatrice Daniel, watu wengi wananifahamu kwa namna tofauti kulingana na mazingira. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania, lakini pia nje ya nchi ya Tanzania. Lakini pia Beatrice Daniel mimi ni mwajiliwa, ni mhasibu kwenye shule fulani hapa Dar es Salaam ya sekondari. Ni hivyo tu, lakini ni mfanyabiashara pia ndogo ndogo, mjasiriamali.
Kwa hiyo majukumu yote haya, ujasiriamali, huko uhasibu, huko uimbaji, namna gani sasa unaweza ukacontrol?
Yeah. Haya ninaya control vizuri kwa msaada wa Mungu, maanake tunaambiwa hauwezi ukafanya jambo lolote vizuri pasipo kumshirikisha Mungu, lakini alipo Mungu yote yanafanyika na yanawezekana. Mradi tu ni kumanage ratiba, kufata muda, kuzingatia, unajikuta yote unayafanya kwa wakati.
Okay, so umeanza uimbaji kwa muda mrefu kidogo, tumeweza kufahamu, lakini hadi sasa labda huduma yako imepanuka kwa kiasi gani na imefika kwa kiasi gani? Una nyimbo ngapi? Una album ngapi?
Yeah. Kwa sasa hivi nina album moja ambayo iko imekamilika kabisa, ni hiyo inayojulikana kwa jina la Nataka Nitoke.
Ndio.
Lakini pia bado niko naendelea, sijaacha, naendelea kuzalisha nyingine zaidi na zaidi kadiri jinsi Mungu anavyoniwezesha, japokuwa sina nyimbo nyingi kwa sababu mimi sitoi nyimbo yani mara kwa mara na mara chache sana. Naweza nikaiandaa nyimbo mpaka nije niitoe ikachukua hata miezi 6, ikachukua muda mrefu sana. Iko hivyo. Kwa hiyo sio kwamba nina nyimbo nyingi, japokuwa nimeanza kuimba muda mrefu.
Aha, sawa, umeanza kuimba kwa muda mrefu. Kwa utaratibu wako wa kuachia wimbo ukoje? Ni management inaamua ama ni Roho Mtakatifu anakuongoza ama ni wewe tu unaamua ukiona kwamba muda umefika, hujasikia kwa muda mrefu unaamua kuachia?
Yeah, kuna wakati huwa naachia nyimbo lakini huwa inategemea. Sio kwamba nina muda kwamba kila baada ya miezi kadhaa niachie nyimbo, hapana. Isipokuwa mimi nyimbo zangu huwa naachia kwa wakati wowote. Yaani inakuwa surprise wakati wowote yule unakuta naachia. Na kuna wakati unakuta nachelewa sana mpaka napigiwa simu, Bite vipi, mbona hivi, una mpya, una nyimbo mpya, wananiuliza. Sasa huwa siwezi kuachia nyimbo tu kwa kukurupuka, huwa natulia sana. Kwa hiyo nikiachia nyimbo na sasa hivi, hiyo ilikuwa labda zamani, lakini kwa sasa hivi nikiachia nyimbo nahakikisha hii imepikwa vizuri, imekaa vizuri na ikimfikia msikilizaji anapokea kitu.
Umezungumzia hapo kwenye mikoa nikiona audio zako na video zako, yani zinakuwa kama sio za kawaida, ni audio ambazo na video ambazo zinaandaliwa kwa kiwango kikubwa, lakini pia zinaendana na wakati uliopo.
Ndio.
Unajua siku hizi muziki wa Injili umekuwa pia ni huduma, lakini kama ni biashara, ushindani pia ni mkubwa.
Exactly.
Mtu anajitahidi afanye video nzuri ambayo yani haitamchosha mtazamaji kuiangalia, lakini pia inapata airtime ya kutosha kwenye vyombo vya habari, na umekuwa ni miongoni mwa ambao wanafanya hivyo.
Ndio.
Labda kuna mtu ambaye huwa anakagua, anapitia kazi zako ama ni wewe na producer mnamalizana na director?
Hapana, mimi huwa nyimbo nikiandaa mpaka nije niitoe, ndio maana nimesema huwa inachelewa. Zamani kabla sijaelewa mfumo ukoje nilikuwa niko na kurupuka, lakini kwa sasa hivi toka nilivyoelewa, nimekuwa nakwenda kwa utaratibu kidogo. Ndio maana nyimbo zangu huwaga naweza nikatoa nikachelewa sana kutoa nyimbo. Huwa naandaa nyimbo mimi mwenyewe, mtunzi ni mimi mwenyewe.
Mm.
Huwa nikishaitunga ile nyimbo naipitisha kwa baadhi ya watu ambao ninawaamini, wananikosoa, wananifundisha, wananielekeza wapi nirekebishe.
Mm.
Lakini pia nikishaenda studio nikaimba tena, namsikiliza tena producer anasema nini. Kwa hiyo producer anaweza akakaa na nyimbo yangu muda mrefu, sio kwamba ananichelewesha. Uzuri sasa hivi nimepata producer ambaye sio wababaishaji kama mwanzo. Kwa hiyo sio kwamba ananichelewesha, naweza nikaimba nyimbo nikamwachia na yeye akawa anaendelea kuisikiliza.
Mm.
Kama kuna marekebisho naweza nikaenda tena nikairudia. Mi huwa na tabia ya kurudia nyimbo moja, naweza nikaimba nikairudia tena, nikaimba mpaka itakapokuwa yani iko sawa, ndo unakuta naitoa.
Asante. Kuna tuzo ambayo ulishinda mwaka jana pia na hatukuweza kuzungumza na mashabiki zako, huenda wanaona tu kwamba wanasikia tu Beatrice kuna tuzo alishinda.
Yeah. Yes.
Hebu tuelezee labda ilikuwa ni tuzo gani? Mm.
Ile tuzo niliyoshinda ilikuwa mwaka jana mwezi Disemba. Niliipata kule Kenya, waliandaa na nikafanikiwa kuipata ile tuzo. Nilikuwa kwenye kinyang'anyiro cha mwimbaji bora chipukizi.
Ndio.
Yeah. Na kwa Tanzania hapa tulibahatika kupata mimi pamoja na Joel Lwaga.
Wawili tu.
Exactly.
Hongera sana.
Tulipata hiyo, lakini ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Nilishiriki katika tuzo za Injili Music Award.
Okay, na hizo tuzo zinakusaidia vipi wewe kama mwimbaji, ama ni ile heshima tu ama kuna kitu ambacho kinakuongezea?
Oh. Zinaniongezea kwa sababu mwanzo ile power ambayo nilikuwa nayo mwanzo na sasa hivi baada ya kupata tuzo ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Mwanzo nilikuwa kama siko serious sana, alafu nilikuwa bado naona kama no one, yani hakuna mtu anaye appreciate kile nafanya.
Mm.
Lakini baada ya hii tuzo kupatikana nikajua kwamba kumbe nasikilizwa na watu wengi.
Mm.
Kwa sababu tulikuwa watu wengi tunawania hiyo. Kwenye kipengele changu mimi tulikuwa watu zaidi ya 10. Kwa hiyo mpaka mimi kuja kupata hiyo niliona kwamba wengi kumbe wananisikiliza. Lakini mwanzo unajua ukipata feedback ndio inakufanya ujue kwamba nini unafanya. Kwa hiyo baada ya hicho kitu kufanyika na nikapata hiyo tuzo nikajua kumbe nasikilizwa na wengi, na pia wengi wanafurahishwa na huduma yangu, na pia sisikilizi Tanzania tu, nasikiliza na nje ya Tanzania, na ndio maana hata tuzo ziliandaliwa Kenya na niliweza kuzipata huko.
Okay. Asa, kwa sasa labda 2020 ndio hii tumeianza, mwaka wa upako, mwaka wa kubarikiwa.
Ndio.
Labda kuna jambo gani ambalo umepanga kwa ajili ya mashabiki zako ambao muda huu wanakusikiliza?
Wow. Aisee, mimi nawapenda sana watu ambao wanafuatilia, sio tu wananifuatilia mimi Beatrice Daniel, lakini wanaofuatilia mfumo mzima wa gospel, wanaofuatilia yani sijui nielezeje, natamani niongee kwa mapana zaidi, lakini napenda sana watu wanaofuatilia yani nyimbo zote za Injili.
Mm.
Huwa yani napenda sana, sio tu anifuatilie mimi, lakini pia anaifuatilia hata awe ni nani ni nani, lakini mtumishi wa Mungu ambaye anamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Mm.
Napenda sana. Kwa hiyo kwa mwaka huu hapa 2020 kuna vitu ambavyo nimeshaviandaa na ninatarajia kuvitoa mwezi huu Januari.
Mm. Ndio. Mm.
Yaani na nyimbo zangu mpya kama 2 kwa mwezi huu Januari nategemea kuziachia.
Mwezi Januari ndio tumebakiwa na siku 11 peke yake.
Yeah.
Mm.
Yeah, sijachelewa kwa sababu nimekwambia mimi huwa naandaa kitu kwa muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo hivi sasa hivi mpaka naongea hivi ni kwamba kitu ambacho nimesha kiandaa tayari.
Ndio.
Bado tu watu kukiupload alafu niweze kukiachia kwa wasikilizaji na wapenzi wote wa gospel.
Ndio. Sawa. Kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi sana huwa kama hauna fujo zile za kwenye mitandao ya kijamii, yaani sijawahi kukuona unasambaza link kusumbua mtu bwana, hii akaunti yangu subscribe alafu screenshot unitumie.
Yeah.
Lakini tunaona watu wengi wamekuwa wakipitia kwenye YouTube channel yako.
Yes.
Labda ni kwa nini wewe haujajiingiza sana ama huja concentrate sana kwenye mitandao ya kijamii kama waimbaji wengine?
Oh. Mimi ni kwenye mitandao ya kijamii nipo, nimeconcentrate but kiasi fulani, sio sana.
Mm.
Kiasi kwamba mpaka kuna watu mimi huwa wananiambia, Beatrice, mbona wewe upo yani Kama vile umepoa, wengine wanasema wewe ni mpole sana, ndio maana inatokea hivi unasema.
Mm. Sio wanasema wewe ni mpole, wewe ni mpole sana.
Wanasema wewe umezidi upole, yani kitu mpaka uhamasishwe ufanyeje, inabidi ufanye sasa.
Mm.
Lakini mimi waga naangalia feedback za watu wengine. Kuna watu huwa wanalalamikia, wanasema watu wanasumbua.
Mm.
Mimi niko kwenye groups hizi za waimbaji wa nyimbo za Injili na groups nyingi sana za waimbaji wa nyimbo za Injili.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu wanaona wanalalamika kuhusiana na hicho kitu. Unakuta mtu analalamika, mimi jamani nimechoka, links zinakuwa nyingi, mnanitumia sasa kile kitu na mimi nikikiona napata shock kidogo, nawaza kwa nini?
Mm. Kwa nini kwa hivyo?
Yeah. Kwa hiyo mimi waga nikituma kitu, yani waga sipendi nimsumbue mtu sana.
Mm.
Kwa hiyo nikituma kitu, nikishamwambia mtu mara moja, kama yuko willing atafanya, kama hayuko willing basi.
Mm. Mm.
Lakini kwa msaada wa Mungu na kukiombea kile kitu, unajua huduma lazima uiatamie.
Mm.
Huwezi kutegemea huduma ikue kwa links.
Ah.
Kama uombei kitu, kama utoi kitu kizuri, ukiatamii kwa maombi, usitegemee huduma inaweza ikakua kwa links.
Mm.
Sio rahisi, hata kama watu watashare.
Hapo
Lakini kama hakuna maombi, hamna kitu.
kwa social network kwako hazina msaada mkubwa kwenye kazi yako.
Zina msaada, ndio maana nikakwambia huwa natoa na wainform watu, lakini simsumbui mtu.
Humsumbui mtu.
Yeah. Yaani mtu nikutumie leo, kuna mtu unakuta anatuma asubuhi, anatuma mchana, anatuma jioni. Mwingine anatuma kila baada ya lisali moja anakutumia links hiyo hiyo moja, ya nyimbo hiyo hiyo moja, hata mara sita kwa lisali moja.
Mm. Aha, sawa.
Yeah.
Kuna mtu anauliza hapa kwamba una management, anaitwa Emmanuel toka Kimara. Kwa hiyo ataka kusimamia labda.
Oh, wow, Emmanuel, you're welcome.
Eh, sawa. Hauna management.
Mimi sina ile management, yani kwamba ile ambayo sana ipo, ila na watu ambao wananisupport, ila sio kwamba ndio wananimanage sana kwa kila kitu ninachokifanya. Unajua ukiwa na management ile ambayo kabisa iko stable imesimama, huwezi ukafanya kitu mpaka wenyewe waseme.
Mm. Okay.
Huwezi, kama hapa nimekuja hapa mpaka wenyewe waniruhusu. Lakini mimi nina watu ambao wananisupport.
Okay, sawa. Labda umeshinda tuzo, imekutambulisha vizuri Afrika Mashariki na sasa umefahamika Beatrice Daniel.
Ndio.
Labda una mpango wowote wa kufanya labda collaboration na mwimbaji mwingine mkongwe wa nyimbo za Injili ili kuweza kukutambulisha zaidi?
Yeah. Yeah. Nina huo mpango na nimeshaongea na baadhi ya waimbaji ambao ni wakongwe, na namshukuru Mungu kwa sababu mwitikio sio mdogo.
Mm. Mm.
Mwitikio ni mkubwa, na namshukuru Mungu pia kwa sababu wote nilioongea nao hakuna mtu aliyeniangusha ambaye labda amekataa, ameleta vikwazo vingi, hapana.
Mm.
Kwa hiyo natarajia kufanya hivyo huu mwaka.
Mm.
Lakini sio tu Tanzania, kuna nyimbo ambayo natarajia kufanya na mwimbaji mwingine kutoka nje ya Tanzania.
Maono vipi? Ushaona tayari? Mm.
Ah, maono.
Mtu ameuliza maono tayari.
Eh? Oh, Mungu wangu. I say, hayo yapo, hayawezi kufa, maono hayawezi kufa.
Au kuna mtu alishaona maono labda?
Hayo yanakuwepo tu.
Kuna mtu alishaona tayari.
Hayo yanakuwepo, hayawezi kufa.
Sio anakuwepo, kuna mtu tayari alishaona. Mm.
Aendelee tu kuona kwa sababu kuona ni vizuri kuliko kuwa kipofu. Yeah.
Ah.
Kwa aendelee tu kuona, naamini Bwana atafanya njia.
Mm. Mm. Kweli?
Nimeshawaambia watu watamie kwa maombi kila jambo. Maana Biblia inasema kwamba tumuite Mungu kwa kila jambo, tumshirikishe.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo amshirikishe kwanza Mungu ili ampe amani juu ya hilo.
Mm. Mwingine anasema natamani kuimba na wewe, sijui atakupataje.
Na mimi natamani kuimba naye.
Anaitwa Yohana kutoka Mtwara.
Wow.
Mm.
Hata mimi natamani kuimba nao. Mimi napenda kuimba na watu wengi tu.
Ni mwimbaji gani ambaye wewe unatamani hata leo hii ungeimba naye? Hata ukae naye hata imba hata verse moja tu. Hata baki bongo.
Mimi nawapenda waimbaji wengi sana kuimba nao.
Mm. Mm.
Na ndio maana hata hapa nimekwambia kwamba nimeshaongea na waimbaji, sijakwambia nimeongea na mwimbaji.
Ndio.
Nimetumia wingi kwa sababu yani natamani wengi kuimba nao sana.
Mm.
Ehe.
Labda kama mwimbaji wa kike dada, na kuna changamoto gani unapoenda studio kuandaa nyimbo zako, lakini pia hata kwenye huduma?
Ndio. Oh.